Jabani. Jambo nasema mahakama imepuuza vilio, wapeleka kesi wameshindwa, ama kiapo wameshindwa kuthibitisha ground za kuilaumu mahakama inaitwa wapi. Mimi sasa hivi nikiona ona kamatwa na polisi na ama umepigiwa simu njoo kituo cha polisi Central, alafu ukakamatwa tukaambiwa umepelekwa Central, ama ukapiga simu kwa ndugu zako kaambia nimekamatwa polisi naelekea Central. Anayeleta maombi anatakiwa kuthibitishaje? Kwa kamera, kwa video, ama kwa kuona na kusikia? Mimi nimetoka mahakamani zaidi ya mara 4 mara 3 polisi kwa kutumia habeas corpus. Hata kipindi kile nimekwenda jela takriban miezi zaidi ya 5, ni habeas corpus ndio ilinitoa Central kwa siku 7. Labda nikwambie hivi, nikiwa hapa Central mke wangu aliambiwa na RCO mimi sijafika hapa. Sasa ni ile so time. Wakati mimi nimepanda kwenye na niliweko loka peke yangu. Na pale loka palikuwa unaweza kaja OCCID, OCD na OCS na RCO na wangazi ya juu. Nikapanda juu nikamuona mke wangu amebeba mfuko, yuko na baba yangu. Nikaita kwa nguvu, Neema! Akawa kama anatafuta sauti. Nikasema niko hapa. Akarudi kwa RCO, akampeleka baba yangu nyumbani. Kaenda akavaa jeans na raba, akarudi kwa RCO. Pale getini kwa RPC akamzuia kuingia. Mke wangu akapita pale kwa nguvu mpaka kwa hao walishakuja wakaambiwa siko. Viongozi wamekuja wakaambiwa siko. Alipofika kwa RPC wakafanya kikao, akasema mume wangu yuko hapa. Akaulizwa mume wako yuko hapa? Akasema nimeambiwa. Na amekuambia, sema hapa mume wangu ni mbunge hapa, hapa tuna vijana wetu wanatupa information. Wakamwambia subiri hapo nje kidogo. RCO akamleta mke wangu kuniona. Sasa swali, mke wangu angekata tamaa, na nilikuwa nasikia nilivyotoka nikaona kwenye mtandao mnasema Laizer niko Kondoa ama niko Dodoma. Mke wangu angekata tamaa, alafu aseme Lema hayuko hapa, hawajamleta, alafu polisi wanaamua kunitupa Ziwa Duluti, nini kingetokea? Lakini ikiwa hapo akawa nipeleke mahakamani, chama kikamwamuru John Maria na Sheikh Mfinanga wapeleke habeas corpus. Habeas corpus manake bring the body to the court, leta mwili mahakamani, ama akiwa amekufa ama akiwa hai, sio peleka mtuhumiwa, yani akiwa ni maiti leta. Bring the body to the court, bring body to the court. Nikapelekwa pale na habeas corpus. Mimi wakati naenda napelekwa magereza, sikupelekwa pale kwa hiari, nilipelekwa pale na habeas corpus. Sasa jaji kwa mfano mla kiapo anasema huyu alikamatwa na polisi akapelekwa Temeke, OCCID wa Temeke alikuwa anawatafuta. Sasa ukitaka huyu mleta kiapo atoe ushahidi, jaji anataka video. Yaani sasa hivi ukitoka hapo umetoka kuongea na mimi ukakamatwa, mimi nikaona kama umekamatwa na OCCID hapa inaitwa Maita, sijapiga picha, sijafanya chochote, alafu Maita anakupeleka kituo cha polisi cha Engutoto, alafu anasema hii taarifa isiende popote. Nasikia mke wako anamtafuta, namwambia mke wako huyu nimeona anakamatwa na polisi, tunaenda kufaili habeas corpus mahakama kuu. Jaji anasema a, Nyie hamna ushahidi kwamba John amekamatwa na polisi. Sasa ushahidi wa aina gani raia wa kawaida watakuwa wanautafuta ili kumthibitishia jaji kwamba sisi tumekamatwa na polisi? Lakini nini? Hii mihimili huwa inafanya kazi pamoja. Mimi wakati nimetoka jela naendelea na kesi zile za Magufuli. Sikiliza kwa makini sana. Sikiliza kwa makini sana. Kuna siku kesi moja ilikuwa inafutwa. Kwa nimeenda mahakamani saa 3 asubuhi. Pale mahakamani. Saa 3 kamili mpaka saa 3:30 walikuwa wameshatarajia kesi ingefutwa. Nisikize kwa makini sana. RCO akanipigia simu Katabazi wakati huo. Akaniambia, mheshimiwa, hiyo kesi iliyofutwa hapo vijana wangu wanataka kukamata, njoo mwenyewe polisi mara moja, tunaifaili upya hapa Ramscourt. Nikasema oh, kumbe leo inafutwa. Nilipoingia mahakamani kesi yangu ikaitwa. Nilipoingia mahakamani kesi ikafutwa. Kesi ilipofutwa nikampigia, ni kweli imefutwa. Yaani maana yake hakimu alikuwa anajua, mwendesha mashtaka alikuwa anajua, RCO alikuwa anajua. Hakimu anajuaje? RCO anajuaje hakimu anayefuta kesi? Nikaambia wasinikamate, hiyo kesi mnairejesha mahakamani tena? Wakasema ndio, tunarejesha mahakamani. Nikaambia mahakama gani? Nikaambia tukutane mahakamani. Wakarejesha hapa mahakama hii hapa. Kwa mimi nikatoka na gari mahakama ya Sekei nikaja hapa. Kuja hapa nikakuta ile kesi maandishi yale yale. Hakimu akawatania. Akaambia mwendesha mashtaka wa serikali bwana, maneno yale yale, kesi ile ile. Lema kubaliana nao wanachotaka. Akawa anafanya jokes. Kwa kesi imefutwa Sekei siku hiyo hiyo. Na RCO kanipigia simu. Maana yake nini? Maana yake mahakama ilikuwa inajua. Mwendesha mashtaka alikuwa anajua, na ukishaona hii mihimili mitatu inashirikiana katika jambo kama hilo, maana yake hakuna justice. Sasa tukianza kutafuta, jaji anataka prove kwamba nionesheni kweli hawa watu walikamatwa, maana yake kila gari lazima ifungwe kamera, video kamera, na kila polisi akija kushika umwambie naomba kitambulisho chako nikipige. Polisi wa nchi hii hawashiki kwa kuonyesha kitambulisho, wanashika kwa kupiga mitama. Mimi pamoja na hadhi yangu ya kisiasa na nimekuwa mbunge na sijawahi kushikwa na polisi kwa kujiidentify, ila nawajua kwa sababu nafahamu. Sasa huo uthibitisho mnaotaka, hiyo jaji ambaye anasema, jaji alikuwa anataka kusema, alipaswa kusema bring body to the court, kwa sababu kuna mtu amekula kiapo. Sasa kama mtu amekula kiapo, ushahidi gani mwingine unatakiwa? Ushahidi gani mwingine unatakiwa? Sasa unasema kwamba kuna matukio mbalimbali ya kutekwa, kufufua. Sikiliza, ni hatari au matukio? Ni hatari. Mimi ningekuwa na nafasi ya kuongea na huyo mganga, ningeongea naye vizuri. Ukuta mganga naye amemfanyia uganga. Hawa watu wa ajabu hawa. Na kwamba ukuta mganga naye amemfanyia uganga. Unajua tatizo la nchi, ukishashikwa unashikwa, inakuwa siri mtu yote kuonana na wewe. Kuona zijikuta unakwenda mahakamani unaandika hujui chochote. Brother, mimi sasa hivi tukiamua kukufremia wewe kesi ya uongo, tunakufremia. Kuna mzee mmoja alishikwa hapa Meru, alitapeliwa hapa Meru. Mzee gani alikuwa alitapeliwa na wale askari hapa, sio wakina Jumanne, sio wakina nani wale, makumbuka. Yule mzee angekuwa sio title, ana watu kwenye network, amefanya kazi Ikulu. Yule mzee angenyang'anywa pesa na ile kesi ingeishia na angeitwa mwizi. Mzee Maeda. Sasa ukishakuwa na polisi ambao hawana maadili na jaji anajua, kwa mfano polisi Tanga, kwa mfano walimkamata Kombo, mimi nikawauliza polisi Tanga, nimemuuliza mimi DC wa Tanga na tumemkaribisha kwenye mkutano wetu, Albert akasema hajui. Albert akaniambia atakuwa ametekwa tu na wauni, labda anagombana nao huko. Sasa angalia exit. Angalia exit ya serikali. Na nimemsikia mtu leo bungeni nafikiri wanasema wengine ni mapenzi. Brother, ukiruhusu hata mtu kuuawa kwa mapenzi, polisi wako wapi? Yaani kwa nini wa justify killings? Kazi ya polisi ni kuzuia uhalifu. Leo wewe kwa mfano, kwa hii narrative unaokwenda nayo, utapigwa nyundo wewe. Mimi watanipiga nyundo. Sema watakupiga nyundo wewe. Utakufa. Alafu watakutengenezea kabarua mfukoni.
Waseme wao walikuwa wanatembea na mke wa mtu. Hii narrative sio ya kuentertain. Huyo anayekuua kwa ajili ya mapenzi ashikwe. Ukientertain hii narrative, mimi nikikutengenezea wewe mpango ukauawa, alafu natengeneza narrative kwenye social media, kwenye parody. Natengeneza narrative. I say, kumbe John alikuwa mjinga hivyo anatembea na mke wa mtu. Tayari wanachukua wenzako, ni mke wa mtu, ni mke wa mtu, ni mke wa mtu, ni mke wa mtu. Wangapi watauawa kwa hiyo narrative? Unasema swali lingine kwamba bungeni spika haikuungwa mkono.
Spika iungwe mkono na watu 10.
Sikiliza kitu kimoja. Hoja inatolewa ndani ya bunge ya utekwaji na watu kuuawa na kupotea. Spika ana uwezo wa kulazimisha hiyo oda, serikali ilete majibu na ijadiliwe. Spika ndo mamlaka ya bunge. Yaani ngoja nikueleze hivi. Yaani iko hivi. Una mazishi ya baba yako na una party ya girlfriend wako, tena mchepuko. Alafu girlfriend anakupigia simu. Wakati uko kaburi linachimbwa, girlfriend anakupigia simu anakuambia, "Hana uko wapi, mbona ufiki?" Unaacha msiba baba yako unaenda kuchukua keki ukacelebrate. Wewe ni chizi. Yaani inapokuwa kwamba kuna masuala yanayohusu uhai wa mtu, mnatakiwa muache shughuli zote, mjali na masuala yanayohusiana na uhai wa mtu. Huwezi kwenda kwenye birthday ya girlfriend wakati kwani kuna msiba, mama yako amefariki. Kimsingi unaposikia mtu katekwa, mtu kapotea, mtu amekufa, mtu kapotea, ndoto yake haipo tena, maisha yake hayapo tena. Maana yake bunge lilitakiwa lione hoja. Kama alioni hoja, spika ama serikali itoe narrative, sema jamani, hapana, hii hoja ni ya msingi aliyotoa mbunge, naomba tuijadili ili kama kuna uzembe polisi wawajibishwe, kwa sababu anayetakiwa kuzuia uhalifu sio spika wa bunge ama kamati za bunge. Anayetakiwa kuzuia uhalifu wa ndani ya nchi ni polisi. Katika majadiliano kungekuja ushauri, kungekuja lawama, serikali ingeona ama tubadilishe IGP, tubadilishe DCI, ama tufanye reform ya jeshi la polisi. Ndio kazi ya bunge, ndio kazi ya bunge. Sasa unasema wabunge wote wale wote wameingia bungeni kwa wizi wa kura, akiwemo spika mwenyewe. Spika hawezi kushinda uchaguzi Mbeya. Gambo hawezi kushinda uchaguzi hapa. Hawezi. Hawezi pata hata kura 20,000 ama 10,000, hawezi. Labda apate kura mke wake. Na mke wake siku hiyo anapiga kura au amepata upendo kweli kweli nyumbani. Vinginevyo hata mke wake anaweza asimpigie kura. Na kwa sababu hawana legitimacy ya watu, hawaoni, kwa sababu uchaguzi wao haujatokana na kura, umetokana na bunduki na wizi wa kura. Hawaoni kama wananchi wanawawajibisha wao. Ndio sababu natoa wito wa wananchi kuwa ngangari. Sasa huyu amesema sasa, mheshimiwa, unapotaka wananchi waamuke, maana yake walete fujo. Wananchi kuamuka sio kuleta fujo. Wananchi kuamka ni kuwa na awareness kwamba ujinga unaoendelea tukubali. Kuna kitu kinaitwa maandamano ya amani. Kina kitu kinaitwa kuboycott, ambako baada ya majadiliano marefu, najua chama chetu kinaita kamati kuu kwa ajili ya jambo hili tu. Kuna mambo mnaweza mkafanya, kuna njia zaidi ya 1000 za kupeleka message serikalini bila kupiga jiwe, bila kumuumiza mtu. Ziko njia zaidi ya 1000 za kufanya boycott ama za kuandamana. Tunaposema hivi, ngoja nikueleze kitu kimoja. Ona kitu kimoja tu. KKKT ikitoa tamko, BAKWATA wakatoa tamko, Katoliki, KKKT na BAKWATA na Wasabato na dini nyingine wakaitana pamoja, wakasema jambo hili halikubaliki na hatuko tayari. Hatuko tayari kuona mambo haya yanaendelea, na tumeelekeza viongozi wetu wa dini katika madhehebu yote mbalimbali dunia nchini waendelee kukemea na waambie wananchi wetu waikatae CCM kwa mambo haya. Hiyo ni vita, sio vita. Hivi nikuulize swali. Leo Teki wakisimama hapa, BAKWATA wakasimama hapa, na hapa akasimama Lutheran, Mufti akasimama hapa, na ile taasisi nyingine akina Sheponda akasema, wakasema tunaomba tutoe tamko kwa umoja wetu ya kwamba tumeona kanuni za uchaguzi wa serikali ya mitaa ni zile zile na zina uchakachuaji na TAMISEMI wataendelea kusimamia, na tunaona hamjatengeneza tume huru itakayo reflect mazingira bora ya uchaguzi. Tutawaambia waumini wetu wasiende kupiga kura, na ambaye ataenda kupiga kura atatengwa katika taasisi zetu. Hata waziri wa elimu ambaye ni mbunge wa Rombo, hilo tamko litamgusa. Rais Samia, hilo tamko litamgusa, sababu hizo ni taasisi kubwa na una almost 90% ya watu ambao ni Wakristo ama ni Waislamu kwa ukiwa combine together.
Sasa tunachosema, ziko njia nyingi za kupeleka message. Mimi kuna movie moja nimeisahau, ningerecommend polisi waiangalie. Marekani walikuwa wanatafuta head wa drugs wa kusimamia madawa kulevya. Walimpa askari wa chini kwa sababu interview walivyoifanya wa kuangalia vyeti, waliifanya interview kwa kutoa corruption. Wale mabosi wote wakawa corrupted, ni sinema. Yule mdogo akakataa, yule mdogo akaja kuwa head afu akaarrest wale wakubwa. Polisi wawe wabebe utu. Wabebe utu ya kwamba wanapopewa maelekezo wa question. Amri ya kuua mtu asiye na hatia, hiyo ni amri batili. Bora wakimbie watafute asylum. Aende akaseme huko mipakani, aseme mimi nimelazimishwa kuua mtu ambaye sikustahili kumuua, nimekimbia nchi. Lakini hatuwezi kuwa na vijana ambao hawana confidence. Hatuwezi kuwa na society ambayo ina ujasiri. Askari ambaye anafanya kazi ya kulinda raia na mali zake anapogeuka kuwa mbabe wa raia na mali zake, kazi gani hiyo? Kwa hiyo tunasema ukitaski serikali hawafanyi, wao ndio wanafanya mambo haya, lakini ukaiambia jamii nyie ndio mnafanya makosa, umoja wenu katika mambo ya msingi hauonekani. Hauonekani. Angalia kwa mfano wasanii wa Tanzania. Msanii mwenzao aliumizwa hapa juzi, Sugu. Wote walifunga mdomo. Lakini juzi wote nimeona kule Zanzibar kule kinini kule panaitwa Kizimkazi kule, wote wamekwenda kule.
Kizimkazi,
Na upambe upambe, unaona wapambe wapambe, watu ajabu ajabu wasiwe na good thinking wamemzunguka rais. Unajua usalama wanaruhusu ya mambo. Wanaruhusu ya mambo. Show me your cycle, nitakwambia karakta zako, nioneshe washikaji zako, nioneshe surrounding yako, nitakwambia tabia zako. Nipe albamu yako, niangalie picha zako, nitakwambia tabia yako. Nitakwambia kama unakunywa whisky ama unakunywa gongo. Nioneshe albamu, show me your cycle, tell your character. Wasanii wa Tanzania huwa wana tweet mauaji ya Marekani yanayofanywa na polisi Marekani, ila huwa hawawi concerned na mambo yanayofanyika hapa. Radio ziko wapi? Radio, magazeti, mainstream media iko wapi? Hata ukiona wanavyoandika innuendo, yani gazeti inaandikwa utafikiri ni bibi harusi anamwandikia bwana harusi, ni bibi harusi anamwandikia bwana innuendo, wanazunguka zunguka. Kuna watu wamekufa, wanatuletea habari ya watalii 100 wapanda mlima Kilimanjaro. Kuna maiti 50 zimeokotwa. Kichwa cha habari cha gazeti, watalii 50 wapanda Kilimanjaro kwa wakati mmoja. Story gani hiyo? Na nyie wenyewe nyie social media, na nyie mfanye engagement. Nilipenda statement yako hiyo kwenye press conference ya mwenyekiti Bwana John. Ulisema msilobby. Leo wakati mimi nakuja hapa lobbying imeanza, mmetumia message yenyewe, press conference imeahirishwa. Nani anafanya hiyo kazi? Mimi sikuja kutangaza vita. Nimekuja kusema mambo yanayomhusu. Sasa nimalize kusema hivi. Mheshimiwa Rais Samia,
Ngorongoro, polisi
nimeweza kusema hivi, wewe una mtoto. Juzi niliona binti yako mtandaoni anaitwa Wandu, na nilisikitika naye aliposema anachukia anapoona mzazi wake anatukana mtandaoni. Hata mimi watoto wangu na mke wangu wanaumia wanapoona anatukana mtandaoni. Nilibeba maumivu yako na nikajua unavyojisikia, kwa sababu naona watoto wangu wanavyojisikia wakati mwingine, ama mke wangu anavyojisikia. Kwa nilikuelewa, ila nilikumbusha wako wazazi ambao hawaoni watoto wao. We mama yako anasemwa. Na kumbukeni jamani, hili jambo la msingi. Samia sio mama yetu, Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna confusion hapa. Kuna saa ukitaka kumsema rais utasikia sasa wewe unajua ni mama ama cha mama hapa, huyu ni rais wa Jamhuri ya ndio amiri jeshi mkuu. Akiteua IGP ni rais. Akiteua mkuu wa majeshi ni rais. Akitaka kukosolewa ni mama, usimkosoe mama yako. Yule ni amiri jeshi. Samia ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Na ndio sababu rais yoyote hawezi kukwepa lawama. Hata na ndio sababu awe makini kwamba watu wanaomzunguka rais, ili rais aweze kuperform vizuri, lazima watu wao wana uwezo wa kumwambia ukweli bila kujali kazi zao. Yaani ili mfalme aweze kutenda vyema, anatakiwa azungukwe na watu wanaoweza kumwambia this is, hii hapana, hii sawa sawa. Sasa kama mtoto wake anaumia yeye kutokana na mtandaoni, Soka na wenzake kina Mlai, Soka ni yatima, amelelewa na babu yake na bibi yake, ana baba na mama. Yule kijana amekuwa ameingia kwenye wito wa kujali wengine. Yule kijana nimefuatilia Twitter zake, nimefuatilia maandiko yake. He is my friend. Hajawahi kuwa na matusi juu ya rais. Soka ni yatima, Soka amepotea. Kuna watu wanapotea kuliko wamtengenezee mkakati wa kushinda urais kwa damu. Ni bora akakose huo urais akawa mama ntilie, itakuwa na thawabu kwake na mbele za Mungu, kuliko ashinde urais kwa kuumiza watu, kuliko ashinde urais kwa kuacha damu inaumia, vijana wanaumia, wanateseka, watu wanatekwa, wanapigwa. Uncertainty imerudi, mashaka yamerudi, wasiwasi nchi umerudi, ulikuwa upo. Mimi ni mtu ambaye mama huyu alipoingia madarakani I was very much happy. Nilipoona zile swaga za maridhiano nikasema nchi inaenda vizuri. Narudia tena, kuliko urais wake mkakati wake uwe damu, akatai wa ushauri. Na kama kuna watu wanauawa ama wanateswa kwa sababu ya kumtengenezea mazingira salama ama kutengeza fear, kinachofanyika ni kutengeza fear kwamba tuenda kwenye uchaguzi wa serikali mitaa, hii narrative inakwenda mitaani, watu wanasema hatuwezi kugombania. Sasa watu wanatekwa, wanaanza kukaa mbali na Chadema, kukaa mbali na vyama vya upinzani. Ni fear inatengenezwa kuliko kutengeneza fear ya mateso. Namwambia hivi, damu huwa inanena. Abduli atalipa, Wando atalipwa, Mchengerwa, kila mtu atalipa. Karma siku hizi ina spidi sana kuliko kama internet G5. Kila mtu atalipa, kila mtu atalipa. Wewe ujiulize, yule kijana yule kwa mfano ni kiongozi wa chama, anaweza akafanya nini cha zaidi, ambaye chini yake juu yake kuna viongozi wakuu wa chama, ambacho ni hatari kwa nchi. Yaani kiongozi mwenyekiti wa chama Bavicha na CCM wajue hili na yeye afahamu, unapokuwa na vijana wako kwenye chama wanafanya harakati za kisiasa na wanakuwa vocal, actually ni usalama kwa serikali na ni strategy ambayo nilitarajia usalama wa taifa itumie, kwa sababu una mtu wa kumhold accountable. Yaani kwamba leo Soka akikosea unaweza ukasema tunaikamata Chadema, tunamkamata Mbowe, tunamkamata katibu mkuu. Kilichotokea juzi Kenya, akikuwa na uongozi wa chama kikampelekea rais anaenda kwenye mtandao anajadili kwenye Twitter space na vijana wanamtukana, kwa sababu wale vijana walikuwa hawana title, hawajajisajili. Unapoua nafasi ya vyama vya siasa katika nchi, unatengeneza civil war, kwa sababu hao wananchi wakiona sisi Chadema hatuwezi tena kuwapeleka wanapohitaji, maanake gangs zitazaliwa, gangs zitazaliwa. Hiyo ni formula ya kawaida. Unapozuia watu kuongea, unapozuia watu kuventi, maanake watu watatafuta njia nyingine ya kujitetea. Kwa hiyo vyama vya siasa vinapokuwa imara, is an peace alternative. Ushauri wangu mimi, kuna vijana wengi sana wamemzunguka, money mongers, too ambitious, they want a good time. Baada ya kuingia madarakani wao wakashift, wakaelevate class of their lives. Walikuwa wanaendesha Pajero old model, wanasukuma Brabus, wanasukuma V8. Kumaintain ile position huwezi kumaintain mshahara wa serikali. Hao wanataka aendelee kuwa rais, na hao wanaweza wakataka aendelee kuwa rais kwa gharama yoyote ile. Akatae neno gharama yote ile, awe rais kwa gharama ya haki na kweli. Haya maisha, haya maisha hapa, nyie wote hapa, miaka 50 inayokuja kutoka leo hamtakuwepo, ila mimi kwa sababu nafanya maombi sana, mimi I can be around. Nashukuru sana.